Jambo msikilizaji wetu wa Yehu FM. Leo tarehe 9 mwezi wa Disemba mwaka 2020 tunakuletea makala Kilio cha Haki. Hapa tunazungumzia miradi iliyoratibiwa kufanyika na serikali zetu ikiwemo ile ya kitaifa na ile ya kaunti. Msimulizi wako ni mimi Joel Mlala. Hivi leo tunaangalia mradi wa maji. Kwa kweli maji ni uhai, lakini miaka imesonga sana baada ya ugatuzi, Mwakirunge imekosa maji katika sehemu nyingi zikiwemo Gung'ombe, Ngamani, Majengo Mapya na hata Maunguja hazijafikiwa na bidhaa hii muhimu. Serikali ya kaunti ya Mombasa ina jukumu ya kuleta maji safi hadi vijijini, ndiposa shilingi milioni 15 pesa taslim za Kenya zimeratibiwa kufanya mradi wa maji kwa kuchimba visima aina ya boreholes katika mwaka wa kifedha 2020 2021. Je, mradi huu umewafikia wananchi wa Mwakirunge au fedha hizi shilingi milioni 15 zimepotea? Hivi majuzi shirika lisilo la kiserikali la Action Aid wamezindua mradi wa maji ya mfereji kupunguza dhiki ya wakazi wa Gung'ombe. Shirika hilo limewekeza shilingi milioni 1.1 kusaidia serikali ya kaunti katika majukumu yake. Jukumu letu ni gani kama wananchi na wakazi wa Mwakirunge? Basi upatapo ufahamu kama huu, ni vyema kupaza sauti yako na kudai haki yako bila uoga. Kumbuka, ni kura yako ndio imempa kazi yule kiongozi wako. Chanuka sasa, huu ni mwamko mpya Mwakirunge. Unaweza kutufuatilia katika mtandao wa kijamii Facebook, Twitter na YouTube kama Mwakirunge TV ili kupata makala haya na mengi zaidi. Hii ni Yehu FM ikutangazia kutoka jumba la Babylon Marimani. Asante msikilizaji na kwa heri kwa sasa.